Kama tunataka tufike mbali, tuitike Roho Mtakatifu atuongoze. Tuitike Roho Mtakatifu akamate control ya maisha yetu. Dans le cas contraire, tutakuwa tuko tunafanya cercle vicieux. Hatutaendelea. Juu hatuna matatuonesha njia. Hatuna matatufunulia niko mbele. Tutaangukia mwa miskade za wadui. Juu hatuna roho wa Mungu. Jamani, kujazwa roho ni kuwa na ujasiri. Anapanaka ujasiri. Mtu anaweza kuwa na boga, lakini sana jazwa roho, boga inatoka. Petro aliogopa mwanamke mmoja, lakini sana alijazwa, alisimama mbele ya 3000, plus de 3000 personnes akahubiri. Sababu mahubiri itafanya 3000 âmes ikuwe converti. Manake mkutano ulikuwa zaidi ya 3000. Lakini ule walihubiri pale mwalitoka ili Mungu mnaona ingali neve zai si leo mimi najazwa na wale ndugu yangu wote wanajazwa. Aliteremsha maneno, aliteremsha maneno mpaka pale pote penye walikuwa wanamsomea bakasema, tangu leo tunakufuata. Roho tu wa Mungu anaweza fanya. Boga inaweza kutoka hapo. Santu hajazi anasikia kabuka, lakini akishajazwa na nguvu za Mungu boga inatoka. Na ndio maana wengine wakasema, mie msinitundike vile, mnitundike contraire. Mtu yuko anasema kupigwa ni fahari. Ni mzuri apigwe juu ya Kristo. Ete nguvu za mwanadamu, nani mwanadamu anaweza tamka maneno ya vile? Lakini mtu akikuwa na roho wa Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Yesu akasema seme na ishara hizi ishara zitafuatana nao waaminio. Jésus donnait une grande importance na hii parole kuamini. Alikuwa tu kama hata mtu akiamini, c'est l'automatisme qui va se passer. Lazima ule mtu vile ameamini, kado nampa ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu akishaingia huyu mtu ataanza fanya vya ajabu na vya ajabu kuliko hata yenyewe na mimi nilifanya. Chutu iko na Roho wa Mungu. Mkiswahili ingine nikwambie hivi, mtu mwenyewe anaongozwa na Roho wa Mungu hakuwake wa kuchezesha chezesha. Ndio maana watoto wa Mungu mfanye angalisho, mfanye angalisho. Kama unatembea na unazoeana na mtu wa Mungu, fanya angalisho. Kama haupate laana, utapata baraka. Angalisho na kutania tania watu ambao wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wengi na mafuta ya Roho Mtakatifu. Fanya angalisho. Unaweza kubarikiwa pamoja na wao, lakini pia unaweza kulaaniwa. Mtu akikuwa na Roho Mtakatifu, kila kitu ya ule mtu inakuwa sécurisé. C'est bien sécurisé. Hata mbaya ya mtu mwenye anajazwa Roho wa Mungu alitumikisha na akaitupa, mapepo haiwezi kufanya kitu. Mapepo haiwezi. Kitu kile alitumikisha kulikuwa trace ya Mungu, sababu Roho wa Mungu haezi kuwa kwa Mungu haiko. Mtu mmoja alishakufa, alituhubiri hapa, nafikiri baba mchungaji anaweza kukumbuka. Alikuwa mzee na nadhani nasababu jina Mawinja, unamjua mzee wa hapa hivi, doyen, akatupatia mfano ya mbili au ya utatu, akatupatia mfano ya liai, akatuambia liai iko na partie tatu, kuko coquille, kuko liquide blanc na kuko jaune d'œuf. Ile yote ndio inaforme liai. Bakikuletea jaune d'œuf, hautasema nilikula liai, ulikula jaune d'œuf. Bakikuletea coquille, hautasema ni liai, ni coquille. Non plus bakikuletea le liquide blanc, hautasema ni liai. Pour que iitwe liai ni mpaka yote ikuwe inaenea vile condition tatu. Sasa Mungu alitumikisha hii langage ya kusema anatutumia Roho Mtakatifu, lakini kwa langage courant yenye iko développé ni kusema Mungu ndio anakuyaka na ikala mshindi. Sasa imagine kisi niko hapa na kisi na wako pale, kwa ile petitesse yako Mungu aikale mweye, nani mwatafyontola? Nani? Yeye ndio nani mwatafungula kinywa kusemea yako? Nani? Mungu atajishughulisha na yeye. Na pale yuko na Roho wa Mungu, ndio pale Mungu anakuwa na considérer vile orbit mboni ya jicho. Ndio pale Mungu anasema mtu akigusa mtumishi wangu ni kama vile ananigusa kati mboni ya jicho.
Bwana Yesu asifiwe. Nilishawahi kuambia hapa, mtu anajazwa Roho Mtakatifu, kila kitu yeko nayo inakuwa sous contrôle ya Mungu. Kila hata stylo, manake kila niruke mpaka nikwambie, hata pumzi itu ya mtu mwanajazwa inakuwa kama nguvu. Pastor unaweza shuhudia na wengine hapa. Siku moja tulikuwa maombi kwa Pastor ndani mlimani Panzi, je crois ilikuwa maana 2010 au 2011. Roland alikuwa hayao. Tulikuwa tunaenda makeshi, ilikuwa naanza 19h mpaka 23h. Batu wanarudia, wakurudia, wanarudia na wakwenda wanaenda. Baba, mimi niliona madongo, niliona maajabu. Kumbe mtu hata akikuwa anajazwa Roho Mtakatifu, Mungu anaweza kupitisha fasi kwenye haikupita. Tunafika mpango yeye ameshafunga mlango. Pastor Dieudonné angaliki hapa. Pamoja na bunene yake alieneaga kukatundu kapita hapa. Sie wote wenyewe tuko wa mioto, tuko tunapita tunaserereka matope, mangozi na matope, akapita pale hakuyalaka hata litope. Tukajiuliza pia nini hapa hii? Tukaenda tu tunashangaa. Roho Mtakatifu anaweza fanya. Mtu anagonjwa, analomba mtu mmoja mkutano toshi. Toshi yako ndiye hapana yake. Anaanza kukuangaza. Hata omba anawasha mwangaza ya ile toshi yenyewe na wewe ulikuwa unawasha kwako na kwenu. Mesele mwangaza inafika kwa kuko magonjwa, unaanguka unapona. Hakusema hata Yesu. Roho Mtakatifu akikuwa mtu, kila kitu ye Mungu anashika inapata kwa ujasiri. Pastor mmoja ndugu yake akamwambia, baba, niko naenda kudoki na sina koti, nisaidie niazime koti yako niivae. Akamwambia, eske utaweza ile koti? Ule mtu akawaza kama baba anamwambia kama ile koti kina kwa ya chuma, njoo niambie singeweza. Kumbe pastor anajijua, iko na upako hauwezi kuangalia. Ule bwana akampa koti. Bwana chef nako vala koti. Sana piga hatua mbili anaanguka. Anasimama, anaanguka tena angukie. Mbona niko naanguka? Nilikwambia hautaweza hii koti. Akisema bwana, hapana, hata njoo. Mbona ataanza ni kifafa, akaacha koti akatembea vizuri. Nguvu zilikuwa mkoti, hazikuwa zinaendana na kapasiti yake, zilikuwa za mingi sana. Koti. Tuulizane hapa, wewe na mimi, valize zetu zinaogopa. Valize zetu. Nguo yako ikibeba kusima wake Yesu. Oh, watabeba foto yako. Bakibeba manake Mungu aliruhusu, njoo ya kwanza hivi. Na bakibeba na wafanye kitu na Mungu akuruhusu, manake hauko mtoto wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Bakibeba na wafanye wewe wanaweza fanya. Ya kwanza swate Mungu akwe aliruhusu, sababu vile aliruhusu shetani kumgusa Ayubu. Lakini bakibeba na Mungu akuruhusu, maana yake hauko mtoto wa Mungu. Juu Mungu anapaswa prendre control ya kila kitu yako, juu yeye ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho tu ndio atatusaidia. Kama bichwa ishatuluma na kinywa kishapasuka mmakorali, basi tuko tunaongoza watu hawana roho wa Mungu. Hapana. Roho wa Mungu anapatiaka kila mtu yake examen. Roho wa Mungu anaweza kuingia anakuambia tangu leo utafanya emo kwa ndani ya kanisa. Unaenda mchungaji na kuwekea mafuta na kuombea, basi Roho wa Mungu anaongoza mtu, anamtia kwa kweli yote. Pengine mwongozi akukatazaka, wewe unaliacha tu. Unasikia tu hauwezi kuifanya. Juu Roho wa Mungu anataka ufikie kweli. Roho wa Mungu ndio anajua kila mtu apata kuwa nani kesho. Huko watu hapa wenyewe wanaweza salia mbavu sana. Anafati hivi wanaweza salia mbavu. Lakini kesho watakuwa big boss. Mais leo iko kisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa maisha ya kila mtu. Ukikosa Roho wa Mungu ni kama vile gari haina karibira. Hata kama ni gari ya zamani hakuna kwetaenda. Wewe unajivuniaka gari yangu haina karibira. Haina karibira. Mkristo mwenyewe yuko mkanisa na hana roho wa Mungu. Ni sawa vile mchungaji anaweza enda risi, anauza lumage, anakaa ludepose hapa. Asema kwa unachunga wamwizi. Kumbe hakuna hata kartushe moja. Siku tu wamwizi watagundua kama mkoe kartushe, watakuwa na kia mchezea hapo na kuingiza mruti. Haluna mama sasa. Uko ayo mwa kanisa. Uko ayo. Eske uko bunduki Yeko ama masasi au uko bunduki yeko vide. Uko tuna remplir formalité. Tuone tu kisi naone ingia. Mais roho wa Mungu haiko. Wewe ndio utakuingizia shetani. Wewe ndio utakuwa mlango wa shetani kuingia mwa kanisa, kuingia mwa baraza, kuingia mwa kora. Wewe tafuta sana kujazwa Roho Mtakatifu. Yeye peke atakufundisha, yeye peke ataenda na kuelimisha. Kuko vingine vya mtu atakwambia nini hawezi wezi, mpaka Roho ashuke, mpaka Roho akuye maisha yako, mpaka Roho akamate nafasi maisha yako, ndio utafaulu vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujakuwa na Roho wa Mungu, huko vya tutafanyaka vyote vitakuwa vinakuwa viko mekaniki. Ndio maana unaweza sikia unasema hivi, kazi yangu inakuwa kwa nguvu. Nikaniambia niache na hii, niache na tilo, niache na mese, nisivale hivi, vile vyote uko unalisema juu uko tonneau vide. Hauna kitu. Ukikuwa na kitu utaacha, unaacha vingine. Mungu.